Vipi? Nimeshikwa na hamu. Alafu unajua tena mimi nilivyo. Wewe ndio burudani yangu. Hebu twende ukanipe hata kidogo, alafu utakuja kuendelea na hizi shughuli. Hebu achana naye. Naomba nisikilize kitu kidogo. Una hamu na unajua sina mtu mwingine yote kunitibu zaidi yako. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba, twende chumbani, ukanipe raha, alafu utarudi kwa ajili ya kuendelea na shughuli yako.
Lakini baba, mbona mpaka jikoni kweli lakini?
Sasa wewe unaogopa nini wakati tuko wawili? Dada yuko nje, eh? Na tuko wawili tu. Unachokiogopa nini? Jeti. Usifanye hivyo. Kidogo tu. Sasa hebu rudi kuendelea na shughuli yako.
Lakini kumbuka hapa ni jikoni bwana.
Unaogopa nini? Kitu gani usichokizoea wewe? Hapa si dakika moja tu. Kwani kuziondoa hapo mbona dakika moja tu? Kwani unapata tabu? Twende chumbani. Sasa hivi tunamaliza, unarudi kuendelea na shughuli zako. Shida nini sasa?
Mimi sipendi hivyo. Alafu tambua ni mamangu, alafu unanifuata mpaka jikoni ndio nini sasa?
Nisikilize. Ondoa shaka.
We baba umezidi, uchafu umezidi, oh, umezidi oh, hata aushangai. We dada umezidi, uchafu umezidi, pochi umezidi. Tukataze uchafu,
Uchafu.
tukataze uchafu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pochi.
Nani?
Pochi.
Ah, nimeelewa. Tupo katika maisha ya teknolojia. Okay. Pochi, so beautiful baby.
Asante.
Ikitokea umekutana na mpenzi wako, mwambie kuambia asante kama unaye, na kama hauna jiweke bayana. Najua sio wanaume wote wanaweza kumshukuru mwanamke kutokana na uzuri. Hivyo naomba nijipe nafasi mimi ya kukuambia wewe asante, hata kama nilikupa agizo mwambie mpenzi wako. Najua hauna, na hiyo ndio haiba ya kike.
Okay, sawa, mimi sina shida.
Kwa sasa nisikupe wakati mgumu, naomba tubadilishane namba za simu, alafu nitakutafuta kwa muda wangu, kutokana na mazingira haya sio salama, na isije kutokea kuwa aliyekuwa ndani akaja kusikia kama mimi naomba namba yako.
Sawa.
We baba umezidi, uchafu umezidi, oh, umezidi oh, hata aushangai. We dada umezidi, uchafu umezidi, pochi umezidi. Tukataze uchafu.
Ah, watu hawajajitambulisha kwako?
Yule White kaniambia ni mtoto wako na amenikumbusha, ndo nimekumbuka kumbe ndo katika wale mapacha wako.
Eh,
Na yule mwingine kaniambia ni anaitwa Kipochi, si Pochi, si
rafiki yake. Ya, ni katika wale mapacha. Ya, yule ni mtoto wangu.
Hongera sana.
Ah, wewe sijafika muda.
Yes, muda mrefu sana. Na yule mwingine ambaye amevaa nguo ambayo inaonyesha kuwa ananipenda mimi peke yake, amejitambulisha kuwa anaitwa Pochi. Si Pochi, si Pochi nene, si Pochi, kitu kama hicho.
Hujaacha.
Ushakuwa mfugaji, kwa hiyo usione shida kuwaona wanunuzi.
Yule ni rafiki yake kipenzi. Ni marafiki sana.
Vipi lakini uko fresh?
Ah, mimi nashukuru Mungu. Nilikuwa nakusubiria tu hapa tu nieleze majambo ikiwezekana tu tukakutana na wewe.
Mwanao nisingekutana naye hapa, kama ningekutana naye nje huko, lolote lingetokea. Na sidhani kama tungelaumiana.
Sikiliza, ukitaka kujua utamu wa kufuga, na wewe fuga watoto wa kike alafu uone uzuri wake.
Vipi, una mpango gani ndugu yangu?
Na mambo safi, unajua kulikuwa kuna ratiba za yule bwana. Ndio maana nimekwambia pitia hapa ili twende tukaseti mipango ikae sawa.
Sawa, hamna shida.
Hebu sikia nikwambie. Mambo mengine tusiyazungumzie, ni kama udhalilishaji tu.
Hata kama shoga yangu ndio ukae na mwanaume ambaye hakuridhishi kweli, na unaendelea kumvumilia tu, na kingine sitoshe uko ndani ya ndoa. Eh? Naongea na wewe.
Sasa nitafanyaje na ndio nimeolewa naye?
Kuolewa sio shida, kuolewa sio tatizo. Kwa hiyo uko radhi kukaa humo ndani kwake na hakutimizii haja zako wewe, na unamvumilia tu na unakaa tu. Mwanamke anatakiwa kuridhishwa, unatakiwa upewe mambo matamu. Wewe unakuwaje hivyo unashangaa shangaa?
Mwanaume ishampenda, ishaolewa naye, namvumilia hivyo hivyo, tafanyaje?
Kitimbu.
Nini tena mke wangu?
Mbona hai hai na hatujaagana? Utaratibu umeanza lini?
Harakati za mtu mweusi, mimi ni mume wako, acha nikahangaike huko. My dear, wewe jiamini, ni mwanamke wangu, nimekuoa, nikakuweka hapa ndani. Unakula unachokitaka, unalala unapopataka, unakunywa unachokitaka. Wasiwasi wako wa nini dhidi yangu?
Ali
Relax, relax baby.
wewe mwanaume wewe. Hebu nipe simu, nipe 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 nipe.
Simu yangu ya nini tena mke wangu?
Hebu nipatie simu.
Baby, ya nini?
Naona unazidi kunipanda kichwani. Naomba hiyo simu. Hii namba ya nani?
Mke wangu, kwa nini unaiulizia hiyo namba wakati humo kuna namba nyingi sana?
Kuna message hapa. Ina maana huyu ndo unamfanyia haraka haraka mpaka unamwoa hivyo.
Baby, hebu achana na hivyo vitu, puuzia bwana. Kwani kuna shida gani?
Hivi unajitambua kweli wewe? Unakisikia unachokiongea? Aliyeka mimi nitoka nyumbani kwetu kuja hapa kufuata nyumba yako ni nani? Ulinikuta nalala ndani na kula na nashiba. Nisikie nikwambie. Si unamwoa huyu mtu? Haina shida.
Sasa ndo nini unachukua namba za watu ili iweje sasa?
Wewe nenda muwae. Mimi nitajua namaliza naye vipi.
Kwa nini sasa ufanye hivyo mke wangu?
Kunaweza kuvumilia au unafikiri huko ni kama roho yako? Hmm? Naongea na wewe Naila ujue. Alafu tumeitana hapa nikuelekeze kwa sababu nishachoka unavyolalamikia.
Nisikia, nielewe nilichokwambia. Sina namna, itabidi nimvumilie tu.
Mwanaume shababi anatakiwa mchapakazi na sio mzembe mzembe tu. Wewe unakuwaje rafiki yangu? Si utafute hata mtu wa kukutimizia haja zako, hatujakataa kwa kwenye ndoa. Eh? Wewe utajua mwenyewe basi.
Sasa
Wewe hiyo nini ndani kisha.
Nyumba ilikuwa na sauti za kicheko, lakini
nimefurahi sana kukutana na wewe hapa Pochi. Haikuwa dhamira yangu kutaka kuzungumza hapa sehemu ya wazi. Mara nyingi huwa napenda stara. Tungekutana kefu, bar, pabu, anywhere, sehemu ambayo naamini tukikaa tunaweza kuzungumza, lakini tafadhali ili eneo pia linaweza kututosha mimi kusema neno langu.
Sawa, mimi sina shida.
Thanks baby. Pointi yangu ya msingi bila kukupotezea muda ni kwamba mimi nahitaji wewe hapo ujihusishe na mimi katika mahusiano. Nahitaji kupata furaha. First time na kuona nilikugoogle na nikahisi kwamba wewe ni miongoni mwa wanawake ambao nikikutana na wewe iwe faragha au nje ya faragha, unaweza kunifanya nichipuze furaha yangu ya kila wakati kwenye maisha yangu. So naamini hivyo. Nalileta ombi langu kwako, natamani ulikubali. Then tuwe karibu na tuyafanye yale ambayo mimi nayakusudia. Naomba ushirikiano wako tafadhali.
Sawa, lakini si una mke?
Pochi, natamani sana sera zangu zinazokuja kwako zisihusishwe na mtu yoyote. Swala la mimi kuwa na mke wala sio la kunikumbusha. Mimi mwenyewe naelewa, najua, yani mpaka nakuja kwako ili jambo lipo kichwani.
Kwa nini usingeyapigania mahusiano yako haya mapya ambayo tunayaanzisha na unaanza kufikiria mahusiano ya mwanamke mwingine? Tia kwenye dustbin, tuanze na yetu mapya. Please.
Basi sawa, hamna shida.
Nakusikiliza mdogo wangu.
Kama nilivyokuelekeza kwenye simu Dazai, yaani shemeji yako amekuwa wa moto. Hashikiki, haambiliki.
Kwani amekuwaje jamani?
Yaani nashindwa hata kumuelewa. Yaani yeye ni na wanawake, wanawake na yeye.
Wanaume hawaaminiki mdogo wangu. Ulivyokuwa mzuri hivyo kweli jamani, bado anakushiti.
Yaani mpaka nachanganyikiwa dadangu. Sijui hata nifanye kitu gani kwa huyu mwanaume. Maana unajua ninavyompenda shemeji yako.
Kwa hivyo nataka nikusaidieje mdogo wangu?
Kwa haraka haraka hapa kuna mwanamke anamsumbua kwa hichi kipindi. Hivyo basi, nimebahatika kuchukua namba yake, nimemsearch mtandaoni huko, nimepata jina lake na picha yake.
Utaniweza mimi jinsi nilivyo. Nadhani unanijua mimi mwenyewe. Yaani hata ukiniangalia.
Mimi sikujui, ila nijuze sasa.
Twende. Yaani ninachokimaanisha hapa ni kwamba utaniweza ni kuanzia juu mpaka huko chini. Mambo kichwani, unaona? Nipendeze vizuri, niwake kucha kama hivi, nivae nipendeze viatu vizuri, nipake mafuta ya gharama. Hivyo, yaani mimi kwangu ukija hivyo, mimi utaenjoy. Yaani ndio hivyo, yani hela kwa sababu hivyo.
Kwa hiyo maisha yako ni pesa, na kwenye hela kuna maongezi mengi, sio?
Yeah.
Nataka nikukaribishe katika himaya yangu, niseme tu karibu. Hichi ninachokupa si kama na kuonga, bali nakukaribisha katika himaya yangu, tuanzishe mahusiano yetu tafadhali.
Baba, yaani hivi mimi ndio napenda mwenzako. Mani wewe ulikuwa wapi mara ya kwanza?
Hapa bado sijaamua.
Baba.
Huu ni ukaribisho, yani kama karibu ndani, karibu juisi, karibu nini, ndio iko hivyo.
Baba, nikuahidi tu kwamba yani jipange na ujiandae, utaenjoy sana.
Naam. Utanisisia?
Lazima.
Wewe ni mashallah.
Unanionaje kwanza ukiniangalia? Hata kama unaona eh?
Hakuna hata kama. Tafadhali, kwa sababu ushachukua hicho. Basi twende nikajaribu kuona.
Okay, sawa, mimi sina shida.
Love you baby.
Mimi pia mwenzako.
Kiss me baby. Jamani.
Unajua Dazai, unajua ninavyokupenda.
Mie tena wewe nipo kwa ajili yako.
Sasa basi, naomba unitafutie kijana mkali.
Hapa umefika na kijana wangu huyo Konki. Hai, mie tena. Mi ndio Zai, mi ndio dada wa hili jiji, lazima tumkomeshe,
Unaniahidi dada?
wala usijali,
Natakaje huyu binti, nataka ajue dunia ilivyo.
na itakuwa fundisho kwa dada wote waibao za watu.
Ndio maana nakupenda dadangu.
Si umejua tena.
Nakuona.
Mimi ndio Zai bwana.
Nyumba ilikuwa na sauti za kicheko, lakini sakafu ilijua kilio cha usiku. Mapacha wawili, sura moja, roho mbili, moja kama maji tulivu, mwingine kama upepo wa dhoruba. Mama alisafiri na ndoto zake.
Habari za saizi?
Salama, shika baba.
Marahaba. Koku yupo?
Katoka kidogo.
Katoka. Amekuaga? Hivi mtoto ana tatizo gani? Koku ana nini? Hivi kwa nini Koku hasikii? Haelewi. Koku, ondoka kwa kuaga, watu wajue, na nimemkatalia usitoke kwenye hii nyumba. Kwa nini anakuwa jeuri? Kwa kuwa nyumba iko huru eh? Kwa kuwa haina vidhibiti vyovyote, iko namna ya kufanya. Sasa naomba mnisikilize vizuri sana, tena mnielewe. Kuanzia wewe Koku, mfanyakazi, mnatakiwa muhamie ile nyumba mpya. Nadhani kule tutaelewana vizuri. Hapa si mmeshaizoea nyumba.
Si mnaona hii nyumba muda wote, saa yote unaweza karuka ukuta ukafanya chochote. Tunahamia kule. Kule kunaweza mkadhibitiwa. Hapa hamwezi kudhibitiwa. Na umwambie Koko, mwambie baba anasema hivi, leo leo tunatakiwa tuhame. Sasa mkaidi. Nadhani tumeelewana.
Ni kwa nini atuhamishe sisi afu yabaki humu ndani? Oh, sasa nimeelewa. Anataka kufanya mambo yake ya uchafu kwa uhuru.
Nimechoka baby. Oh,
Jitahidi basi kidogo, please, kidogo kidogo tu.
baby siwezi. Wewe mwenyewe si unaona.
Hata usipofanya, mimi ni support kidogo, mimi nitamaliza mwenyewe. Kuomba mimi.
Oh, baby siku hazifanani. Sijali, siku nyingine tutafanya. Nimechoka sana.
Hivyo hivyo kidogo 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 bado. Naomba.
Siwezi kweli baby. Ila usijali. Mimi nipo tu, mimi ni kwako. Tutafanya na siku nyingine. Naomba tupumzike kwanza.
Kwa hiyo hii hali inaendelea mpaka lini? Au unataka mimi nifanyaje? Mimi nataka niishi vipi?
Usijali baby, kila kitu kitakuwa sawa. Ila jua na mizunguko mingi sana inanifanya nachoka sana. Ila na imani nitaandaa siku utaenjoy tu.
Sasa mbona kuongea unaweza? Una nguvu zote, hutaki nini? Mimi leo siwezi kukubali.
Ah, baby. Oh, oh.
Baba, kidogo.
Ah, baby, mimi si unaona kwamba siwezi. Si unaona lakini usiforce baby, siku nyingine.
Naomba. Kidogo, naomba. Yaani ni kwamba umedhamiria haya maisha tutaishi mpaka lini?
Umezidi oh, hata aushangai we dada umezidi, uchafu umezidi, uchi umezidi, tukataze uchafu.
Tena unadiriki vipi kuingiza wanaume chumbani kwetu? Hivi una nini wewe Kakonko? Tena kwa ushahidi ukanamua uniachie hichi kidude chako nikione kwa macho yangu, si ndio? Una nini wewe? Umeamua uwashwe uwashwe, mwisho wa siku uende kuingiza wanaume chumbani chetu, tena nyumba ya baba yetu na mama yetu. Kwa nini usingeenda huko? Unampenda sana eh? Sasa nisikilize. Nenda kafanya huko ujinga wako. Marufuku kuingiza wanaume zako chumbani, sawa? Tena usinivunjie adabu, unanijua vizuri. Mshenzi.
Hapana Koko, usinifikirie vibaya.
Wewe, hiyo michezo yako fanya hivyo. Kipeleke kichwa chako kipeleke huko. Marufuku kuingia chumbani kwetu na wanaume zako. Nimemaliza.
Koko, usinifikirie hivyo.
Nyumba ilikuwa na sauti za kicheko, lakini sakafu ilijua kilio cha usiku. Mapacha wawili, sura moja, roho mbili, moja kama maji tulivu, mwingine kama upepo wa dhoruba. Mama alisafiri na ndoto zake mikononi, akatuacha chini ya paa ahadi. Baba alibaki na kivuli chake, na saa zikaanza kuhesabu tofauti.
Lakini midomo ikachagua kunyamaza. Kimya usiku wasema, na yule wa moto alikimbia nje ya geti, akatafuta jibu mikononi mwa dunia, lakini